Kidonda kisichopaswa kutoneshwa hakitakiwi kusahaulika. Operesheni Ikumu sehemu ya 5 na mwisho imeandaliwa na Habibu Anga to Infinite and Beyond. Sasa nimesema kwamba Askofu Constantine alimweleza Rusesabagina juu ya fursa adhimu ambayo ameipata, ambapo mmoja ya watu wenye nguvu sana kwenye jeshi la Burundi, Jenerali Prime Niyongabo, ambaye ni mnadhimu mkuu wa jeshi la Burundi, lakini pia ni mmoja ya watu wanaounda kitu chaitwa Nonoka pale Burundi, alikuwa amekubali kuonana nao na kuwasikiliza ni msaada gani wanaotaka toka kwake. Kifupi, hawa Nonoka ndio watu wenye nguvu kuliko mtu yeyote pale Burundi. Nilieleza kwamba Askofu Constantine na Rusesabagina wakajadili namna gani nzuri ya wao watatu, Askofu Rusesabagina na Jenerali Niyongabo, kukutana. Nikasema kwamba wazo la kwanza ambalo walifikiria ilikuwa ni kwa wao kukutana na jenerali kwenye nchi mojawapo ya Ulaya, lakini wazo hili waliachana nalo kutokana na utaratibu wa nchi za Rwanda na Burundi kwa watumishi wao wa umma kutakiwa kuwa na ruhusa maalum wakitaka kusafiri nje ya nchi. Tena viongozi wa jeshi ruhusa yao yapaswa toka ikulu kabisa. Na hivyo kama Jenerali Niyongabo angeomba ruhusa ya kusafiri kwenda Ulaya, ingelikuwa rahisi kwa taarifa za kikao chao kuvuja. Ndipo Askofu Constantine akatoa wazo kwamba Rusesabagina asafiri mpaka jijini Bujumbura na akiwa hapo afanye kikao cha siri na jenerali. Askofu akaeleza kwamba yeye akiwa kama mwenyekiti wa kamati ya amani pale Burundi atafanikisha Rusesabagina kualikwa kwenye kongamano lao la mwaka huo akiwa kama surprise guest. Kisha watatumia muda huo ambao Rusesabagina atakuwa Bujumbura ili kukutana na Jenerali Niyongabo. Kwa hivyo kualikwa kwake kama mgeni maalum kwenye kongamano kutakuwa kama kava ya kuwazuga watu, hasa serikali ya Rwanda watakaokuwa wanajiuliza kwa nini Rusesabagina yuko Bujumbura. Wakakubaliana kuhusu wazo hili. Sasa tuendelee. Mambo mawili muhimu ambayo hatupaswi kusahau ninapomalizia simulizi hili. Mosi, hili wazo la Askofu Rusesabagina na jenerali kukutana kwa siri lilikuwa mchoro wa majasusi wa Rwanda ambao kwa muda huo tayari walikuwa wanamcontrol askofu na kumwambia nini cha kufanya. Nakumbuka kwamba lengo kuu la Rwanda lilikuwa ni aidha kumuondoa duniani kabisa Rusesabagina au kumkamata, na walishajaribu kumwassassinate bila mafanikio kipindi Rusesabagina na familia yake wakiwa wakiishi nchini Ubelgiji, na Rusesabagina na familia yao walipohamishia makazi yao Texas nchini Marekani. Rwanda hawakuthubutu kufanya jaribio lolote la kijasusi kwa kuogopa kuharibu mahusiano yao na Marekani. Pili, Rusesabagina alikuwa desperate kuonana na Jenerali Prime Niyongabo sababu ya kutaka kuunda ushawishi kwa viongozi wa kijeshi na kisiasa kwenye nchi ambazo zinaizunguka Rwanda, hasa Burundi na Kongo. Alikuwa anahitaji sana vigogo wa nchi hizo wawe upande wake ili iwe rahisi kwa kikundi chake cha kijeshi cha FLN kufanya shughuli zake na kuweka kambi kwenye mipaka ya nchi hizo. Tusisahau haya mambo mawili muhimu. Sasa hili kongamano la amani ambalo askofu alikuwa analisema lilikuwa limepangwa kufanyika tarehe za mwanzo za mwezi Septemba 2020. Kwa hivyo Rusesabagina alikuwa anatakiwa kuingia Burundi tarehe za mwisho za mwezi Agasti. Rusesabagina na askofu wakakubaliana kwamba kwanza kabisa, kwa usalama wa Rusesabagina, siri hii inapaswa kuwa baina yao wao tu wawili, yaani kwamba hakuna mtu mwingine yeyote yule ambaye anapaswa kufahamu siri hii kwamba Rusesabagina anaenda Bujumbura isipokuwa wao tu wawili, kwa maana ya kwamba hata wanafamilia ya Rusesabagina hawapaswi kujua kuhusu suala hilo. Yaani kwamba ulimwengu utajua kwamba Rusesabagina yuko Bujumbura siku ambayo atapandishwa kama surprise kuhutubia kongamano la amani la nchi ya Burundi. Pia wakakubaliana ya kwamba Rusesabagina atasafiri mpaka Dubai ambapo atakutana na askofu ambaye atakuwa anamsubiri. Kisha tokea hapo Dubai watasafiri kwa pamoja kwenda Bujumbura kwa kutumia ndege binafsi.
Hii ndege binafsi ya askofu alikuwa amemweleza Rusesabagina kwamba yeye akiwa kama mwenyekiti wa ile kamati ya amani ameidhinisha matumizi ya fedha maalum kwa ajili ya kukodi ndege hiyo kwa ajili ya kumleta mgeni maalum ambaye askofu anasema kwamba hakuwafunulia wenzake identity ya mgeni huyo maalum kwa ajili ya kulinda usalama wake. Lakini sasa hivi tunafahamu kwamba askofu alikuwa anampiga Rusesabagina chenga ya mwili. Kwa sababu hiyo ndege binafsi ambayo walikuwa wanapaswa kutumia kusafiri toka Dubai mpaka Bujumbura ilikuwa imekodiwa na shirika la ujasusi la Rwanda. Wao majasusi wa Rwanda ndio walitoa fedha ya askofu kukodi hiyo ndege, lakini Rusesabagina hakufahamu hilo kwa wakati huo. Baada ya maandalizi yote kukamilika, hatimaye muda wa utekelezaji wa walichokipanga askofu na Rusesabagina ulikuwa umewadia. Siku ya tarehe 28 Agosti 2020, Paul Rusesabagina akaaga familia yake kwamba anasafiri kikazi kwenda Dubai kwa ajili ya vikao fulani na watu wake. Kama ambavyo walikuwa wamepanga na Askofu Constantine, hakuwa amewaeleza ukweli familia yake kuhusu malengo ya safari yake wala final destination ya anakoelekea. Walikubaliana kwamba ilikuwa ni muhimu kuwaficha familia kama tahadhari, sababu walikuwa na hakika kwamba idara ya ujasusi ya Rwanda ilikuwa inadukua mawasiliano ya wanafamilia yote ya Rusesabagina. Kwa hivyo huwezi kujua nani kwenye familia, labda kwa bahati mbaya akawa anapiga soga kwenye simu na ndugu mwingine, na pengine akajikuta anaropoka kuhusu safari ya Rusesabagina. Kwa hivyo kwa tahadhari zaidi ni vyema wanafamilia wakiwekwa gizani wasifahamu chochote kuhusu nia yake ya kwenda Bujumbura. Kwa hiyo Rusesabagina akaaga familia yake kwamba anaenda Dubai kwa ajili ya vikao na watu wake. Aliondoka Texas, Marekani jioni ya tarehe 28 Agasti na akawasili Dubai mchana wa tarehe 29 Agasti. Akapokelewa kwa bashasha na askofu ambaye tayari alikuwa amewasili hapo Dubai siku kadhaa zilizopita kwa ajili ya kushughulikia lojistiki za hiyo safari yao. Askofu akamchukua Rusesabagina mpaka kwenye hoteli ambayo alikuwa ameandaliwa. Wakapeana muhtasari kidogo, kisha askofu akamwacha Rusesabagina apumzike. Sasa tarehe 30 asubuhi wakakutana tena hotelini alipofikia Rusesabagina. Wakajadili tena masuala yao muhimu kuhusu hotuba ambayo Rusesabagina ataitoa kwenye hilo kongamano la amani. Kisha askofu akampa Rusesabagina dondoo kuhusu mkakati wa namna gani watafanya kikao chao cha siri na Jenerali Prime Niyongabo. Wakajadili, wakapiga stori kama namna ambavyo marafiki wakikutana. Jioni wakaingia kwenye maduka ya Dubai kununua zawadi kwa ajili ya familia zao, kisha wakarejea hotelini kupumzika kwa ajili ya safari ya kesho yake. Kulipokucha, safari ikaanza. Ndege ambayo ilikuwa imekodiwa kwa ajili ya hii safari yao ilikuwa ni Gulfstream G550 yenye namba SX-GJJ mkiani, ambayo inamilikiwa na kampuni ya usafiri wa anga ya Gain Jet Aviation ya nchini Ugiriki. Baada ya Rusesabagina na Askofu Konstantini kumaliza taratibu za usafiri za uwanja wa ndege, moja kwa moja wakaelekea upande wa ndege binafsi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai, ambako ndege hiyo ya kifahari ilikuwa inawasubiri. Wakakwea ndani na kukaribishwa na crew ya ndege yenye marubani na wahudumu wa ndege ambao walikuwa hapo kwa ajili ya kuwahudumia wao wawili tu katika masaa 6 yajayo wanaposafiri toka hapo Dubai mpaka Bujumbura. Tumalizie hii simulizi kutokea pale tulipoishia. Baada ya kukwea kwenye ndege na kama ilivyo desturi kupewa muhtasari wa safari, destination, muda watakaotumia, hali ya hewa na kadhalika, hatimaye ndege ikaruka. Askofu Konstantini na Rusesabagina kwa raha mustarehe walipanga mipango kadha wa kadha kuhusu namna gani wataendesha masuala yao huko mbeleni. Walipiga soga wakishushia na mvinyo katika safari hii ya kifahari. Baadaye wote wawili wakapitiwa na usingizi. Walikuja kuamshwa na mhudumu ambaye aliwajuza kwamba tayari wamewasili na ndege inataka kutua. Rubani akaishusha ndege, Gulfstream ikagusa tarmac na kwenda mwendo kidogo na kisha kusimama. Walikuwa wamewasili. Mhudumu wa ndege akafungua mlango wa ngazi kwa ajili ya vigogo hawa kushuka. Rusesabagina akamshukuru rubani na wasaidizi wake na kwa bashasha kabisa akaanza kuzishuka ngazi toka kwenye ndege. Lakini mara moja Akahisi kulikuwa na jambo haliko sawa sawa. Nje ya ndege kulikuwa na gari tatu zimepaki pembeni ya ndege yao. Gari hizo Land Cruiser mbili nyeusi na moja Land Rover Defender ambazo zilikuwa zimeegeshwa kama vile zinawasubiri wao. Kabla Rusesabagina hajapata hata sekunde ya kung'amua nini kilikuwa kinaendelea, ghafla vijana kadhaa toka kwenye hayo magari, baadhi wakiwa na nguo za kiraia na wachache wakiwa na sare za jeshi, wakamvamia na kumbeba mzobe mzobe na kumwingiza Rusesabagina kwenye moja ya zile Land Cruiser, huku mwenzake Askofu Constantine akiongozwa kistaarabu tofauti na yeye na akapakiwa kwenye ile Land Cruiser nyingine. Kisha gari zikaondoka kwa kasi kubwa kutoka nje ya uwanja wa ndege. Ndipo Rusesabagina akaona bango kubwa juu ya uwanja wa ndege limeandikwa Kigali International Airport. Rusesabagina alikuwa amepigwa chenga ya mwili. Watu wote aliokuwa nao ndani ya ndege walikuwa wamemzunguka askofu. Rubani na wahudumu wote walikuwa wanafahamu kwamba waliruka toka pale Dubai, walikuwa wanaelekea jijini Kigali nchini Rwanda. Lakini wote walikuwa wanaongea na Rusesabagina kwamba destination yao ni Bujumbura nchini Burundi. Kwa hivyo Rusesabagina akaelewa kwamba 40 yake ilikuwa imetimia. Hatimaye Kagame alikuwa amempata baada ya kumuinda kwa zaidi ya miaka 15, na muda huo alikuwa mikononi mwa majasusi wa Rwanda. Baadaye msafara magari matatu yale ukaachana, Land Cruiser iliyombeba Askofu Constantine njia yake na kuelekea kwenye mojawapo ya safe house ya idara ya ujasusi ya Rwanda hapo Kigali, ambako walienda kumuhifadhi askofu kwa ajili ya suala maalum wiki kadhaa ambazo zitakuja. Msafara magari mawili yaliyobakia yalielekea moja kwa moja mpaka kusikojulikana kwenye jela za siri za idara ya ujasusi ya Rwanda, ambako Rusesabagina akaenda kuhifadhiwa huko. Kwa hivyo hatimaye idara ya ujasusi ya Rwanda wakawa wamehitimisha operesheni adhimu na iliyotukuka ambayo walikuwa wakiitekeleza kwa umahiri mkubwa kwa zaidi ya miaka 3. Operesheni Ikumu ikawa imefanikiwa kwa 100%. Operesheni hii imeacha funzo kubwa kwa idara nyingine zote za ujasusi hapa Afrika. Levo za operesheni za weledi za namna hii tumezoea kuona zikifanywa na mashirika ya ujasusi kama vile CIA, Mossad na mengine ya kaliba hiyo. Kitendo cha idara ya ujasusi ya Kiafrika kutekeleza operesheni ya weledi wa hali ya juu namna hii ni fundisho kwa idara nyingine hapa Afrika kujifunza na kubadilika. Idara nyingi za ujasusi hapa Afrika mpaka leo hii karne ya 21 bado zimeegemea mno kwenye brute force, matumizi ya mabavu, utemi utemi, kutishana tishana. Napendaga kuziita intelligence agents zisizo na watu intelligent, thugs with badges. Wamebahatika kubeba vitambulisho tu, lakini intelijensia, maono ya masafa marefu, weledi, mikakati ni sufuri bin duara. Rwanda wametoa darasa kubwa mno kwa idara nyingine hapa Afrika, kuwakumbusha kwamba ujasusi ni akili, mikakati, weledi na maono ya masafa marefu. Si ajabu tukiona sasa hivi Rwanda inapiga hatua za haraka mno za maendeleo, kustaarabika na kuinukia kwa moja ya nchi salama sana hapa Afrika, sababu wana idara ya intelijensia ya weledi wa hali ya juu mno. Katika dunia hii ya sasa, ustawi wa kila taifa unategemea mno uimara wa intelligence machine. Tazama mataifa yote yaliyopiga hatua kubwa za kimaendeleo kwenye miongo ya hivi karibuni. Nitakuonyesha namna gani ambavyo intelligence machinery imefanya kazi kubwa katika kubadili mataifa hayo. Utaniambia Malaysia, nitakueleza kuhusu Mahathir Mohamad na idara ya ujasusi ya Kor Risik Diraja miaka 60 na 70. Utaniambia Singapore, nitakueleza kuhusu Meja Jenerali SR Nathan na Lee Kuan Yew na idara ya ujasusi ya SID miaka 70 na 80. Utaniambia Korea Kusini, nitakueleza kuhusu Park Chung-hee na idara ya ujasusi ya KCIA. Niambie Israeli, unajua kuhusu Mossad? Niambie Rwanda, umesikiliza simulizi hili na unajua levo za weledi wanazocheza idara ya NIS. Vijana wetu tukiwasema, badala ya kununa wajifunze, badala ya kupata viungulia waone wivu kwa weledi kama huu ambao umeonyeshwa na Rwanda. Wanyarwanda watu weusi kama sisi, Waafrika kama sisi, Maskini kama sisi, lakini kwenye ujasusi wanacheza Major League, wakati sisi nchi nyingi za Kiafrika bado tunacheza mchangani. Tujifarague, tuinuke, tubadilike, tuonyeshe maana ya magamba mekundu tunayobeba, tuonyeshe maana ya viapo tulivyokula. Nchi zetu zinatuhitaji mno na tukiamua tunaweza. Nimenogewa kutoa hotuba, turejee kwenye simulizi yetu. Tukumbuke kwamba hakukuwa na mtu mwingine zaidi ya Askofu Konstantini pekee ambaye alikuwa anajua kwamba Rusesabagina yupo Kigali. Kumbuka hata familia yake hakuwaeleza ukweli wowote kuhusu safari yake. Kwa hivyo baada ya siku kadhaa kupita, huku familia yake wakiwa hawampati kwenye simu zake wala kusikia chochote toka kwake, ikabidi wafikishe taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama vya Marekani kuhusu kupotea kwa baba yao. Ndio kama wakumbuka mwaka juzi ule mwanzoni mwa mwezi Septemba, vyombo vingi vya habari vya kimataifa vikaripoti kuhusu kupotea kwa Paul Rusesabagina katika mazingira ya kutatanisha. Baadaye Rwanda wakajitokeza na kuhabarisha ulimwengu kwamba Paul Rusesabagina wanaye mikononi mwao wakimshikilia kama mhalifu. Ilikuwa ni mshtuko wa dunia, na swali kubwa watu walilokuwa wanajiuliza ni namna gani ambavyo Rwanda wamefanikisha kumkamata kimya kimya Rusesabagina ambaye ni mkazi wa kudumu wa Marekani. Na simulizi hili limejibu swali hilo ambalo ulimwengu ulikuwa unauliza, namna gani Rwanda walifanikiwa kumkamata Rusesabagina. Ni mafanikio ya umaridadi na weledi wa hali ya juu wa Operesheni Ikumu. Mwisho. Kumbuka simulizi hii imeandaliwa na Habibu B. Anga to Infinity and Beyond. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na Isaya Benson Mwakilembe, Historia ya Dunia na Wababe wa Kivita. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.